Nafikiri kuna namna ambayo pengine mtoto anaweza kumpa zawadi mama yake inapofika siku ya mwanamke duniani. Siku ya jana unafahamu kabisa zawadi nyingi zilitolewa kwenda sehemu mbalimbali, wengine wakiwapa dada zao, mama, wake zao, au sio, zawadi mbalimbali. Sasa hiki ndiko ambacho Diamond alikifanya kwa mama yake, kumpa zawadi kwenye siku ya jana, siku ya wanawake duniani. Yeye aliamua kumpa mama yake zawadi ya maua kama unavyoona hapo, maua mbalimbali, na kuna kaujumbe ambako Diamond alikiandika kwenda kwa mama yake. Naomba nikusomee hapa. Ameandika, Happy Women's Day mama, nataka ujue kuwa mwanao nakupenda sana na nashukuru kwa kunizaa, kunilea na kuendelea kunilea vema mpaka leo. Alafu akaweka saini hapa Diamond Platnumz na kusaini hapa chini. Kwa hiyo amemtumia zawadi hii ya maua, alafu na kuandika tu ujumbe mfupi kabisa hapa kwenda kwa mama yake kwamba anamtakia siku njema ya wanawake duniani, lakini pia anamwambia kwamba anataka ujue kuwa mwanao nakupenda sana na anashukuru kwa kunizaa, kuendelea kunilea na kuendelea kunilea mpaka leo, au sio? Kwa hiyo hii ni message ya Diamond kwenda kwa mama yake. Lakini Mama Dangote ameshare hizi zawadi kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu kwenye caption baada ya kushare zawadi hizi ameandika, si kwa surprise hii jamani ya usiku. Asante sana baba yangu Simba, Mungu akubariki na aendelee kukuweka ili uzidi kunitunza na kunijali mzazi wako. Nashukuru sana sana mwanangu Nasib Kichwa. Alafu akamtag hapo Diamond Platnumz. Then Mondi amekuja hapa kucomment kwa chini na kuandika I love you mama, na kuweka vimoji vyenye rangi ya orange vya kopa hivi, au sio? Kwa hiyo hii ni zawadi ya Diamond kwenda kwa mama yake, maua haya na kaujumbe haka kazuri kabisa, ambapo Diamond anamshukuru mama yake kwa kumzaa na kuendelea kumlea vyema mpaka leo. Labda nikwambie wewe ni zawadi gani pengine siku ya jana ulimpa mkeo, mama yako, dada yako au mwanamke yoyote yule? Tuambie hapa kwenye sehemu ya comment. Lakini pia kwa zawadi hii ya Mondi kwenda kwa mama yake unaizungumziaje?
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.